Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nataka niulize kama mtu alikuwa anacheza kamari au edha mlevi wa chochote, eza wa kuvuta bangi ama kufanya chochote, akaamua kuacha kwa nafsi yake kabisa, akaamua kuacha mwenyewe, akaamua kurudi kwa Mola wake, lakini kule alipokuwa anacheza kamari akawa anadaiwa akulipa, na au kuna sehemu alikuwa anakunywa pombe, amekunywa alikuwa anadaiwa. Je, kama alishatoka kule ni sawa yeye kulipa lile deni ikiwa tayari yeye ameshaamua kurudi kwa Mola wake?
Naam, ushaeleweka. Kuna mwenye swali mwingine? Yule pale Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu sasa lile halitokuwa nje sana ya mada wala ndani sana ya mada.
Sawa.
Kuhusiana na swala hili hili la mjumuisho wa nini wa saumu. Mwenyezi Mungu anasema mwezi huu wa Ramadhani tumekatazwa kutana na wake zetu mchana wa Ramadhani.
Naam.
Ila baada ya swalatul magharibi au kufungua, maana yake kutoka pale mpaka swalatu subuhi pale unaruhusiwa, isipokuwa ule muda uliowekewa limiti hautaruhusiwa tena pale. Sasa swali linakuja, mfano labda tuchukulie mume anaishi yuko mbali kidogo ya familia yake.
Sawa.
Labda yuko zake labda Ujerumani au Marekani, mke watu tunajua masuala ya kikazi sasa hivi
Ndivyo.
Je, inaruhusiwa kati ya wale wawili kwenye maongezi yao ambao kwamba watakuwa wanaongea wakawa kama vile wako faraga hivi, pengine mmoja wapo likatokea lolote lile ambalo la kiutu uzima.
Ndio
Je, pale mume au mke kutakapokucha ataamka na saumu au hatoamka na saumu?
Sawa, kama ameeleweka, tumelana, yani maana kapungukiwa huyo. Baada ya mazungumzo yenu kuna nanio, kuna vitu vimetoka. Haya, sawa. Mwingine, watu watatu, wawili tushapata.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi nataka nirudi kwenye mada kidogo. Tulizungumza kwamba wale watu ambao watapata adhabu kali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wana wazuoni au ni wale watu wenye elimu, kutokana na zile elimu zao, endapo tu wakawa watazitumia isivyokuwa, yani isivyostahiki ambavyo inatakiwa kuzitumia elimu zao.
Naam. Naam. Naam.
Je, wale ambao watafundishwa na wanawazuoni hao hao, lakini hao wanawazuoni wakawafundisha vibaya na ule ubaya ambao wamefundishwa wakautumia ule ule ubaya, hapo adhabu atapata nani? Je, aliyemfundisha au na aliyefundishwa?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanzia mwisho tunakwenda mwanzo eh? Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ndiye aliyeleta mada ya kusema kuna watu watazidi adhabu, yaani watu hawa, mmoja yeye atazidishiwa adhabu kali zaidi, alafu mwingine atapewa adhabu ya kawaida. Tukwambiwa ni alimun la yuntafau biilmihi, kwamba huyu alimu kuna watu wanamtegemea huyu mwanawazuoni, huyu ndiye atakayekuwa na adhabu kali, na hawa watakaomfuata huyu mwanawazuoni huyu Wao wana adhabu yao kidogo itapunguzwa. Dhahiri kwamba hawa watakao wafata walimu ambao wanawazuoni, hiyo elimu walionayo haina manufaa kwao, na hawa wanaofuata pia hawatonufaika. Bimaana kuto kunufaika hawa na hiyo elimu ya huyu mwanawazuoni, hawa wote adhabu yao ila tu itapishana. Aliyewekewa adhabu kali ni yule rais wao, yule ndiye, kwa sababu ndiye sikawachunga chunga, kawawekea hugo kwamba waendelee kumwamini, kumuona ana matirio sahihi. Bimaana hao wakaacha uwanja kuchukua na kwengine, wakabakia na elimu ya huyu huyu. Bimaana hawa na imamu wao wataenda kwa nini? Na ukitaka hilo rudi kwa Mtume, si alibashiri umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam utagawanyika makundi mangapi? 73. Ndani ya makundi 73, bimaana kundi moja tu ndilo litakalosalimika kuingia kwa nini? Janna, itaingia janna, ili hao wengine wote motoni, si ndivyo? Bimaana sasa hawa wataingia maulama, wasomi wao wakubwa pamoja na hao wafuasi wao. Sawa hapo eh? Imetutosha? Haya, tunaenda hapa kwa shekhe. Iko hivi, hiyo inafanana sawa sawa na mtu aote. Sawa? Hata ukiota usiku umelala mzee, na kuna visababu vya watu kuota, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ukiamka asubuhi usikimbilie tu kuchukua vitu ukapeleka, osha mikono yako, kwa sababu hujui mkono umeulaza wapi, si ndivyo eh? Sasa moja ya sababu Waafrika wengi mikono yao inalala wapi? Huko huko shekhe. Sasa umeulaza mkono huko, imekuwa sababu ya wewe kulikamua tui zito la kuingia chakula chochote unachokitaka. Sasa ima ipatikane usiku mwingi au baada ushaswali umerudi zako umelala, ikakutokea hiyo hali, wewe unachotakiwa hukumu yako, kwa sababu hilo jambo hukulifanya makusudi, kwamba limekufanya nini, limekutokea, unatakiwa ujitayarishe baada ya tahara uendelee na nini, swaumu yako. Na hiyo nyingine sasa chukua hata mfano umekutana kabisa na mkeo, wakati umekutana na mkeo safari ilikuwa nzito, baada ya kumaliza pale usingizi ukakuchukua ila alfajiri mpaka asubuhi, ukaamka shekhe, huja swali alfajiri na hujajitayarisha josho, bimaana hakuna zuilio la wewe usijitayarishe na kwenda kuifata swala hiyo. Utatakiwa ujitayarishe alafu uende ukaiswali hiyo. Tuko pamoja washehe? Sitaki nikulazimisheni, mimi bado nimpigia kelele tu, wasomi wapo kwenye uwanja wao. Sawa mashekhe? Sasa hao wasomi pia mna wajibu kukutana nao. Tunarudi kwa huyu mwamba. Huyu mwamba swali lake mbona kama linataka kunikimbia? Sawa. Wewe bwana umezungumzia vitu hivi, vitu viwili. Toba ya mja kwa Mwenyezi Mungu. Mja anapotubia kwa Mwenyezi Mungu, Allah anachokitaka ni kuangalia vigezo vya toba yako kwake. Ukishatubia bimana ukafata na yale masharti ya tauba, bimana wewe na Allah yale ya kule usiumetaka asikuhesabu tena kule, Allah anakubaliana na agizo lako hilo, anakutoa kule, anakubakisha na kesi za vitu vingine. Kesi la deni bado unatakiwa ulipe deni la watu. Sawa shekhe? Deni bado lipo pale pale, na ndiyo maana sehemu kubwa Mtume akatufundisha kwamba sisi bado ni malofa. Vipato vyetu tunapata leo, unaenda kununua khidmati unazifanya za leo, lakini ikifika jioni huna mia.
Lakini huku una madeni. Hii hali sio ya kwako, aliyekuwezesha uishi maisha haya ndani. Ndio maana Mtume akafundisha kwamba muombeni Allah awe na dhamana ya kukulipieni madeni yenu. Sawa mashekhe? Allah naye ana kibali cha kwenda kutulipia nini? Madeni yetu. Lakini atatulipiaje hayo madeni tukiwa hatumtaki atulipie? Hakuna yeyote aliyemtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwenye maisha haya duniani na akawa na uhakika tayari ashafanya nini. Hakuna yeyote aliyeswali swala yake yoyote, hata kama akafanya utulivu na akaja akakwambia leo swala yangu ya alasiri imekubalika. Ila vitu vyote hivi tutakwenda kuvifahamu baada ya kupokonywa maisha haya tulio dhahiri. Tuko pamoja mashekhe? Bimaana sisi tunachotakiwa zaidi ni juhudi, alafu na ikhlas. Yale mambo tusiyafanye bla bla, tusiyapapase mashekhe. Kama umeamini kuswali kuna tija, tengeneza swala yako. Kama umeamini saumu ina tija, tengeneza saumu yako. Kama umeamini kutoa sadakati kuna tija, tengenezeka kwenye utoaji. Amali yoyote utakayoiamini kwamba mimi natakiwa nipate tija, unatakiwa ujitengeneze kwenye usalama kwenye hicho unachokisimamia. Mashehe, turidhike kwa haya mengi, tusiseme machache. Ni mengi kwa sababu muda tulioula sio mdogo, lakini ya kuyasema tunayo mengi sana. Na turudi maneno ya vijana, ona misemo yao mashehe, kwa sababu na sisi ni vijana na misemo ya vijana tunaitumia. Kipopo cha sukari cha shilingi 250 hakimimini chote. Kipopo cha sukari ya 250 tu, sio robo, kile kidogo cha chini haumimini, unafanya kuhesabu vijiko, unakadiria. Sasa na mengine tuyafanye, bado masiku tunayo, tunatakiwa tuendelee kuaminishana safari yetu ni nzuri. Ili iwe na nzuri, lazima tupatie kwenye kupita kwetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqihi ahlana. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana habib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina bihudaka wa yassir lana fi ridhaka waj'alna min alladhina ya'maluna salihat wa la taj'alna min alladhina ya'maluna sayyi'at. Bi'izzatika wa qudratika rabbana taqabbal du'ana wasma' nida'ana birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.